Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ikhwatul a'izza. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza darsa zetu na leo nitazungumzia duau yaumu Arafa, dua ya siku ya Arafa. Kama tunavyofahamu, dua ya siku ya Arafa ni mwezi 9 min Dhulhijja, katika mwezi huu wa Dhulhijja. Itakapofika mwezi 9, basi ndiyo siku ya yaumu Arafa. Siku hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, yaumu Arafa huwa yaumun tughfaru fihi dhunub, ni siku muhimu sana hii. Ni siku ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanasamehewa madhambi yao, lakini pia watuftahu abwabu riziki wataisir, lakini pia milango ya riziki na wepesi hufunguliwa katika siku hiyo. Lakini pia wahuwa yaumun ya'tiku Allahu fihi ibadahu minan nar, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru waja wake kutokana na moto wa Jahannam katika siku hiyo yaumu Arafa. Hii ni siku maalum, yatakiwa tuitumie vizuri sana, kwa sababu hatuwezi kujua kama tutaipata tena yaumu Arafa nyingine. Lakini pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe hiyo siku mwezi 9 ambayo ni siku ya yaumu Arafa. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim anasema kuhusiana na fadhila za siku ya Arafa, anasema ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi ibadan minan nar min yawmin Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru watu kutokana na moto wa Jahannam kwa wingi isipokuwa siku hii ya yaumu Arafa. Siku hii ndugu yangu wapendwa watazamaji, ni siku ambayo watu wanaachwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Pengine watu walikuwa wameishahukumiwa katika kwenda katika moto wa Jahannam, kinachozuia ni kifo tu, bimaana kama watakufa wao ni katika ahlun nar, wao watakuwa ni katika watu wa motoni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaokoa waja wake kutokana na moto wa Jahannam, na hii inafanyika ndani ya yaumu Arafa, katika siku ya yaumu Arafa. Naam, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza mambo mengi, lakini tukaambiwa kwamba waduau yaumu Arafa, na dua ya siku ya Arafa mustajabu, ni yenye kujibiwa. Yeyote atakayeomba dua siku ya Arafa imanan wa yaqinan wa ikhlasan, basi dua yake itajibiwa na Allah jalla jalalu. Yoyote atakayeomba dua kwa ikhlasi na kwa nia nzuri na kwa kutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kujibiwa, basi dua yake itajibiwa. Lilhaji wa ghairi hajin, kwa wale ambao wako kule katika mji wa Maka wanaofanya haji, lakini pia wale ambao hawajaenda huko pia, siku hii ni siku ya dua na dua zinajibiwa. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akazungumza dua ambayo inatakiwa kuombwa siku ya Arafa, dua ambayo ameifundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ili sisi umati wake tuwe tunaomba dua hiyo. Ni dua hii hapa ambayo nitakwenda kuitaja katika hadithi ya Amru ibn Shuaib. Amru ibn Shuaib anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema khairu duai duau yaumu Arafa, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora niliyoyasema mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini na manabii waliopita kuhusiana na siku hii ya Arafa, Mtume anasema ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndiyo dua mujarrab, hii ndiyo dua muhimu ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameielekeza katika siku hii ya yaumu Arafa. Dua hii inasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukishaomba hii dua basi hapa tiririka, weka sasa dua zako hapo.
Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie riziki, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika kazi zako na shughuli zako, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue kheri zote kwako wewe. Baada ya kuiomba hii dua ambayo Mtume ameilekeza, ongezea na dua zako biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala innahu mujibu da'wat, Mwenyezi Mungu anajibu dua siku hii ya yaumu Arafa, tusiikose. Lakini pia kitu kimoja cha kuzingatia kadhalika, na wakumbusha wapendwa watazamaji, wakati haya unayafanya hiyo siku ya yaumu Arafa, basi yapendeza wewe ukawa umefunga ile siku yenyewe ya yaumu Arafa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza ubora wa kufunga siku hiyo ya Arafa. Katika hadithi Mtume anasema yukaffiru sanatu allati qablaha wallati ba'daha. Ukifunga ile siku ya yaumu Arafa, kuachilia mbali na dua zile, kujibiwa dua na kuachwa huru kutokana na moto wa Jahannamu na kufunguliwa milango ya riziki na kadhalika. Ukifunga siku ya Arafa, moja kwa moja unapata kusamehewa madhambi yako ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Hii ni ofa maalum ndugu yangu, haipatikani isipokuwa siku hii ya yaumu Arafa. Kwa hivyo kila mmoja wetu ahakikishe siku hii ya Arafa awe amefunga, na baada ya kufunga basi aombe sana dua siku hiyo. Na katika dua atakazoziomba ni hii dua aliyoifundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha fuatanisha na dua zako, sema na Allah subhanahu wa ta'ala, taja haja zako, milango ya riziki ifunguliwe, milango ya kila khairi ifunguliwe kwako wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahi utajibiwa, kwa sababu siku hiyo Allah anajibu dua. Siku ya Arafa dua hazirudishi ndugu yangu, awe mwenye kuhiji au asiyeenda kuhiji, ambaye hayuko katika hija. Wallahu alam. Ichukueni hii ndugu yangu katika iman, tuifanyie kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Mimi na wewe ambao hatujabahatika kwenda huko, basi ambao hatutakuwepo katika viwanja vya Arafa, basi inatakiwa tufanye haya katika siku hii ya yaumu Arafa, kufunga, lakini pia kuomba sana dua, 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 tuombe sana. Kama una tatizo la uzazi, kama una matatizo ya riziki, kama una majanga, basi ndo muda wake. Baada ya kuomba hii dua ya Mtume, weka sasa dua zako pale. Wama alaina ila albala wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.